Kasumba e, kasumba e, kasumba e, kasumba e, kasumba e, kasumba e, kasumba e. Ha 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 ha. Ah, ndugu zangu, nataka kuambia jambo moja limemfurahisha sana Malkia. Malkia amefurahi sana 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 kwa kazi tuliyoifanya. Malkia amefurahi kwa kafara nzuri iliyofanyika kila ifikapo tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwakani au kila mwaka. Kasumba e, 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 kasumba e. Ha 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 ha. Malkia amesema kuanzia kidato cha pili, cha 4 na cha 6 tutafanya vizuri katika taifa zima la nchi hii. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja na utoaji wetu wa kafara. Kasumba e, kasumba e, kasumba e, kasumba e, kasumba e. Ha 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 ha.
Mama, mama, najisikia vibaya sana. Moyo wangu mama unaniuma mama. Mama Kamugisha hajaua, nimeua mimi. Mama amejitahidi tu kunisaidia. Naomba nimsaidie mama, naomba.
Sawa mwanangu, nakuelewa. So mwanangu, tangu umeniambia hili jambo, moyo wangu unaumia sana. Na hata sijui naanzia wapi mwanangu. Lakini kuna kitu nimegundua. Kamugisha ni mwanaume wa kweli. Amebeba jambo zito sana. Mwanaume gani anaweza kusaidia jambo zito kama hili mwanangu? Kweli Kamugisha anakupenda. Kamugisha na mapenzi ya dhati sana kwako mwanangu.
Hata mimi mama nampenda. Nampenda sana Kamugisha mama.
Basi, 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 basi nyamaza mwanangu. Nyamaza mwanangu, tutajua tunafanyaje. Sawa. Basi usilie tena.
Aisha, afadhali leo mmenifungulia. Asanteni sana. Adia. Aisha. Michael. Michael. Mbona unisikilizi? Ina maana hakuna mtu anayeniona wala kunisikia?
Da mwanangu mimi siamini kama Salimu kafa kabisa.
Ah, ndio hivyo kashafariki.
Da ujue bado mdogo yule.
Jamani, vipi? Michael. Michael. Mimi nipo hai, mimi sijafa Michael.
Bwana, jana tu tulikuwa naye Salim darasani. Lakini leo nashangaa yani kifo chake kimenisikitisha sana.
Unajua mimi mwenyewe siamini kama ni kweli Salimu kafa.
Da wewe acha tu maana.
Yaani kitu ambacho kinasikitisha, yani ni cha ghafla yani.
Da wewe acha maana kila mtu msiba huu umemgusa sana.
Sana sana.
Je, unaongea habari gani ndugu yangu? Mimi nipo hai, mimi sijafa.
Mwanangu yani nakumbuka sana, sio itakuwaje.
Je, vipi? Wewe Ashura.
Ndugu wangu, unaenda kuzika?
Eh, mimi naenda kuzika.
Kweli tunatakiwa tuende tuonyeshe ushirikiano, sababu ile ni kipenzi chetu, kwa tupo naye shule, mambo mengi tunashirikiana. Kwa hiyo tunabidi tuonyeshe ushirikiano tu.
Ashura. Ashura. Ashura, mimi sijafa, mimi nipo hai. Nye vipi? Mimi nipo hai, mimi sijafa. Nye mnaongelea stori gani hizo jamani? Mimi nipo hai, mimi sijafa.
Vipi? Ah, jamani, mimi nipo hai, mimi jamani rafiki yenu.
Salimu, Salimu, wewe ni mtu uliyekufa, yaani marehemu. Jaribu kuwa mwelewa, wewe ni mfu, hamna mtu atakaye kuona wala kukusikia.
Nikafa bwana, mimi sijafa bwana, mimi nishakuchoka bwana, mimi sijafa bwana, wewe vipi? Nani kafa sasa? Nani kafa? Jamani, mimi nipo hai, mimi sijafa ndugu yenu, rafiki yenu, mimi nipo hai.
Wanafunzi wangu, kama mnavyojua, aliyefariki ni mwanafunzi mwenzenu wa darasa hili. Hivyo basi, monitor, utachagua wanafunzi wenzio kuweza kwenda nao msibani. Tumeelewana?
Jamani, mimi sijafa. Mbona kunisikiliza wala mnioni shida nini? Jamani, mimi sijafa bwana. Mimi sijafa bwana, kwa kama hivyo mtaka kunisikiliza ndio nini sasa mnisikilize ninachokiongea, mnioni nini sasa? Eh, ni watu gani nyie? Mimi sijafa bwana.
Kamugisha, hivi una akili timamu kweli wewe? Unawezaje kukubali mzigo mkubwa kama ule? Kesi kubwa kama hiyo Kamugisha, unaikubali bila wasiwasi wowote mwanangu? Kweli wewe una huruma?
Mamangu, naomba unisamehe sana. Nisamehe sana. Na sikufanya hivi kwa sababu kwamba labda nimelazimishwa na mtu yeyote yule. Nimefanya hivyo kwa sababu ya maamuzi yangu binafsi. Kwa sababu ya moyo mama. Mimi nampenda sana Su. Nampenda sana Su. Lakini kitu kingine mama, mimi najua nimekosea sana kwa upande wa familia. Najua nimeacha pengo kubwa sana kwa ajili ya familia yangu. Lakini mama yangu, naomba unisamehe. Nimefanya hivi kwa sababu ya moyo. Nimefanya hivi kwa sababu ya mapenzi mama. Mapenzi yana nguvu kubwa sana. Nimeogopa kumpoteza mwanamke ambaye nampenda.
Hivi unajua wewe ndio mtoto mkubwa ambaye nilikuwa nakutegemea. Hebu angalia familia yetu. Sina hata mtu mmoja anaweza mimi kunisapoti, kunisaidia kwa chochote. Mimi ndio baba, mimi ndio mama. Unawezaje kukubali mzigo mzito huo Kamugisha bila huruma yoyote? Familia yako ione hata huruma wewe. Hebu mwangalie mdogo wako, anahitaji kusoma. Na yeye ndio mtu ambaye nilikuwa nategemea ungefanya chochote kwa ajili ya mdogo wako. Angalia sasa. Sina ndugu, sina rafiki, sina yeyote ambaye anaweza kuwa karibu na mimi. Kwa nini Kamugisha?
Mama mwenzako nina wazo. Kama bibi kaka atoroke aje nyumbani kule, kwa sababu kule nyumbani kuna muda mimi kwa peke yangu usiku, mwenzako naogopa.
Atoroke aende wapi?
Naogopa kwa sababu kaka akiwepo ananitoaga nje usiku, naenda nakojoa. Sasa hivi kutoka nje peke yangu naogopa akikojolea usiku, alafu ikela ya shule nachekwa, naambiwa nguo zangu za shule zanuka mikojo, mkojo wangu unanuka ubwabwa.
Hebu kelele bwana.
Kwenye mapunye. Kwenye mapunye. Kwenye mapunye.
Mama, muda umeisha kuongea na kijana wako. Haya wewe. Shoga.
Kwani kakangu. Ai, mapunye.
Pole basi. Pole mwanangu basi pole.
Katolesha mapunye.
Nyamaza, nyamaza. Au nimuite polisi? Nimuite polisi?
Jamani, kina mama kwema hapa?
Kwema.
Kwema kabisa. Vipi, kuna kitu chochote kimepungua?
Vimekamilika.
Kama mnavyojua, msiba ukitokea gavana anagharamia kila kitu. Na shughuli ikitokea gavana anagharamia kila kitu. Kwa hiyo msikose kuniambia chochote kitapungua hapa. Kwa hiyo kila kitu hapa atatimiza yeye, sawa?
Sawa.
Sawa jamani. Na nipo huku mbele.
Haya.
Sawa.
Mkyo. Yaani nikikwambia na miezi 3 sijaweka kitu tumboni mpaka dakika hii unaweza ukaamini.
Kwa nini?
Hivi haujilaki. Nije shule ya Nshobizi. Hivi unajua kila ikifika tarehe 6 mwezi wa 6 nani mwanafunzi anakufa.
Ndio unavyoongea hivyo kama unanifumbua akili fulani. Maana kumbuka mwaka jana tarehe 6 mwezi wa 6 tulimzika yule mwanafunzi Amani pale chini.
Sasa statement zangu zimeanzia kwa huyo Amani kuja huku nanilii chini. Ujue mimi ni mgeni lakini kuna muda kama nilikuwa naingiwa na kauoga fulani. Sasa anyway, nahitaji kufanya solved. Sijui umenielewa. Huwezi kuwa mwaya ukawa unaona vitu halafu usivifanyie research. Mimi nimesoma, nimeanza kusoma Mexico nikarudi Uganda. Sijui umenielewa. Nitatumia ile certificate ya form 3 kuja form 2, halafu kunifikisha hapa shule. Nitajua tutafanya nini. Yaani kuna vitu sio vya kuchekea chekea.
Chokora urabamanya banyamanga.
Banyamanga nkasi kanutina, mureka rotine mpaka maki. Kwa kutinoba mwalimu ogo ba. Itinkutina kantu kona kona. Na kama na uwawa ni uwawa. Foro yo, nimesoma sheria. Anyway. Fresh.
Haya, wewe kulikoni saizi uko hapa? Kwa nini hujaenda shule?
Shikamoo mama.
Marahaba. Tatizo nini?
Shuleni tuna msiba. Mwanafunzi mwenzetu amefariki.
Hii shule sasa inaanza kunitisha. Haiwezekani kila mwaka nakufa mwanafunzi. Mwanangu, itabidi nifanye mpango, niongee na babako. Tukuhamishe kwenye hiyo shule.
Yaani mama nitashukuru sana. Yaani hadi naogopa. Yaani hata kama shule yetu, lakini mama mimi sitaki kusoma na wanakijiji. Ukiangalia fika mimi nina hadhi, mimi ni mtoto wa gavana, siwezi kusoma na wale wanakijiji.
Sawa mwanangu, tuachane na hilo. Babako kila siku ananiuliza kuhusiana na ukaribu wako wewe na Chandimu. Nashindwa kumpa majibu sahihi mwanangu.
Chandimu yule mama mimi ni mshikaji wangu, yaani rafiki yangu sana. Wala sifikirie hivyo bana.
Mwanangu, kuwa makini usio kamponza mwenzio kama alivyofanya dada yako. Kamponza mtoto wa watu, kamgisha. Sasa hivi yuko huko polisi, wa kumtoa hakuna. Kwa tafadhali, sitaki kuchuma zamu nyingine mimi tena, kwa sababu baba yenu mnamjua fika na mimi siwezi kumudu. Si umenielewa? Usio kamponza na mtoto wa watu akapata shida.
Haya mama, usijali.
Kuwa makini, eh?
Sawa.
Umeelewa? Haya, kunywa chai ukapumzike. Sawa.
Ila Salimu alikuwa anakupenda kweli shoga yangu.
Ndio hivyo bwana, ameshafariki sasa.
Basi twende tuwahi msibani.
Oh, vipi bro? Mambo.
Poa.
Nasikia shuleni kwenu kuna msiba. Yule basha yako amekufa.
Na ndo nilikuwa nataka niende msibani. Ila nilivyokuona hapa, yani muda ya kwenda msibani yote imekata. Nataka tuende kwanza nyumbani kwako tukaenjoy, alafu baadaye ndo nitaangalia kama naweza kwenda au vipi.
Ah, usifanye hivyo bwana. Wewe nenda msibani, ukitoka msibani utakuja geto kwa sababu ulivyoishi na mshikaji afu atokee na kama hivyo unafikiri inakuwaje hapo unajua.
Bwana baby, mimi yule nilikuwa hata simpendi. Kwanza mtoto mdogo vile mimi nampeleka wapi?
Lei, unanisaliti? Ina maana tuliwapanga wote ni sawa na bure? Vile viapo vyote na ahadi zote vyote vimepotea. Hii siku ya leo ni siku nzito sana. Ungesubiri hata ipite basi. Sio kwa maumivu haya unaonipa. Lei, kumbe wewe ni mwongo Lei. Kumbe ulikuwa unanidanganya. Ah. Lei, huyu nani nakuuliza?
Wewe nenda afu utakuja geto, usifanye hivyo.
Baby, mimi nataka kwanza tukaenjoy, nimekumiss mwenzako.
Ah, mama kweli. Kwa hiyo tukienda unaenda?
Ndio.
Kweli?
Mm.
Kabisa. Ah, basi twende. Basi. Tukienda unaenda?
Ndio.
Ah, poa twende.
Hey. Leo unaenda wapi? Mimi mpenzi wako nipo hai, anakudanganya huyu. Leo mimi nipo hai mpenzi wako Salimu. Hey! Hey!
Nafsi bado ipo ila mwili ndo umelala. Natamani nikuite jina ila sauti haisikiki tena, na tulishakula kiapo mimi nawe
Unisaidie mimi.
Nakupenda sana wewe.
tuzikwe pamoja.
Nakupenda pia Salimu wangu.
Hiki ni kiapo cha maisha yetu na lazima nitakuoa.
Nimetangulia mama na ushapata mwingine bwana tena. Macho yaliamini mapenzi bahari, mimi nawe tutaogelea, mwonelea mwenzako nimezama.
Rudi, acha peke yangu.
Mwanzo si tulikuwa